Mapenzi asali tutazame hubul halal, mahaba ya kweli tayapata hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka,
Naam.
labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu sana kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo kwenye kipindi chetu tunaye Mwalimu Hassan, mwanasaikolojia ambaye tumekuwa tukipata fursa ya kuweza kupata mafundisho mengi kwake, mafundisho ambayo yameziimarisha ndoa zetu na kutujenga na kurejesha furaha pale ambapo furaha zilikuwa zimepotea. Uwepo wake leo hapa Mwalimu Hassan, tutazungumzia hatua 5 za maisha ya ndoa. Mwalimu Hassan, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Safi kabisa.
Watazamaji wa Alfatah TV Online wamekumisi sana.
Ndo nimekuja leo na tutaonana zaidi.
Asante. Na mtazamaji, mmekuwa mkitaka mara kwa mara mawasiliano ya Mwalimu Hassan, na kama ulikuwa hujapata basi namba ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako unaweza kuongea na Mwalimu Hassan kwa muda ambao sio wa kipindi, na inshallah utaweza kufahamu mengi kutoka kwa mtaalamu huyu wa saikolojia. Nikukaribishe sasa na tuanze mazungumzo yetu ya leo juu ya hatua 5 za maisha ya ndoa.
Asante sana. Sheikh Rashid, maisha ya ndoa ni matamu, sio?
Naam. Naam. Sawa.
Lakini ndoa vile vile ni ibada. Manake unapoitekeleza ibada hii, manake automatically Mwenyezi Mungu anakumiminia baraka, anakumiminia huruma, anakumiminia upendo kwa mwenzio. Pamoja na hayo yote, ndoa ina milima na mabonde. Iko kipindi ambacho ndoa inapanda, mambo yanakuwa mazuri. Iko kipindi ndoa inashuka, mambo yanakuwa mabaya. Na kipindi kile ambacho ndoa iko juu, mahaba, manene manene, basi mwanandoa anahisi kwamba naam, maisha haya tutaenda nayo maisha yote.
Naam.
Kwa hiyo mtu anatengeneza matarajio makubwa sana, lakini kiukweli kama binadamu, kuna kipindi mnaenda vizuri, kuna kipindi mnakwazana. Kinachotakiwa ni uvumilivu tu.
Naam.
Sasa katika maisha ya ndoa itaathiriwa na mambo mawili makubwa. Jambo la mwanzo katika ndoa, kitu kitakachoathiri ni authority, power au mamlaka. Mume ndio kiongozi, sio?
Naam.
Mume akiyatumia mamlaka yake pasi na kuwa na huruma, ndoa ataiharibu, sio? Lakini mwanamke vile vile akitaka awe juu ya mwanamume kimamlaka, pia naye ndoa ataiharibu.
Khairul umuri awsatuha. Mwanamume ndo mwenye mamlaka, basi mamlaka yake yatawaliwe na hekima na busara na heshima na upendo pia. Lakini jambo la pili, maamuzi. Katika ndoa, mbali ya utawala na mamlaka, inatawaliwa vile vile na maamuzi. Kwa hiyo vile vile maamuzi yoyote yatakayopitishwa na wanandoa wazingatiane.
Naam.
Je, mimi na mjibu maneno haya mabaya, mwenzangu yatamwathiri kwa namna gani? Mimi mume wangu katoa maamuzi nisiende. Nikienda si ndio shamtovukia adabu? Mimi namwambia kila shoga simtaki, ndo maamuzi ya mume, lakini kweli namtendea haki huyu?
Naam.
Kwa hiyo maamuzi yanatakiwa yawe hekima na busara, na matumizi ya mamlaka nayo yawe yanatumiwa vizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika sura zake nyingi, kila anapotaja utukufu wake anatia baridi na umoto.
Mm.
Aziz, Hakim, au sio?
Naam.
Manake atakuwa pengine mwenye nguvu lakini mwenye hekima. Raufu Rahim, au sio?
Naam.
Msamehevu, au sio?
Naam.
Lakini pia na mwenye huruma. Na kuna majina yake mengine yanaonyesha sasa Mwenyezi Mungu Qawiyun, au sio?
Naam.
Lakini pamoja na kwamba yeye ni Qawiyun, ana majina yake yanaonyesha hekima, huruma na vitu kama hivyo hapo. Sasa ndoa yoyote lazima ijengwe katika maeneo matano.
Naam.
Eneo la mwanzo tunasema linaitwa au hatua tano. Hatua ya mwanzo inaitwa hatua ya mahaba ya moto. Na hatua hii mara nyingi watu mara wanapooana,
Mm.
mtu anapoingia katika ndoa, na Waarabu tunasema, tunaita hatua hii marhalatu romansia, maanake ni hatua ya mapenzi.
Naam.
Hii ni hatua ambayo Mwenyezi Mungu aliifafanua katika surati Rum aya 21 kwamba na dalili za uwepo wake Mwenyezi Mungu ni kukuumbieni wake jinsi yenu ili mpate utulivu, na akanyunyiza mapenzi na huruma, mahaba wa rahma, sio?
Mm. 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 Naam. Warahma.
Kwa hiyo hapa yale mahaba ndindindi ndio yapo hapa, kiasi ambacho mtu ukimuona mwenzio, mumeo, mkeo, na mara nyingi hizo ni wazungu wanaita honeymoon stage.
Mm. Hatua hii ndio pale unakogeshwa, unasingwa
Naam, na hata ukila kitu ukikaribishwa unasema mimi siwezi kula bwana bila mke wangu bwana, sio? Na pengine wakati wa kula mnalishana, na pengine mama anamlisha baba, kwa maana mumewe, samaki anatolewa miba, na pengine panakawa limeandikwa kula vikupite mpenzi wangu, hakadha.
mifupa. Naam. Ya salam.
Lakini pengine hata kitandani pametandikwa vizuri, pengine ukiondoka kwenda kazini au usimtie aibu, umetiliwa udi. Pengine ukimuona unasisimka, sio?
Mm.
Kiasi ambacho pengine kwa sasa unalima tuta moja tu, kipindi hicho unaweza ukalima hata matuta 5, 6, 7, kwa sababu tayari ni kipindi ambacho unakuwa una msisimko wa hisia, nguvu na upendo.
Naam. Naam.
Ni kipindi hicho, kasoro yake moja tu, udhaifu wa kipindi hicho, huoni mapungufu ya mwenzio.
Mm.
Yaani unamuona yuko perfect, kamili tu. Moja hiyo. Lakini kasoro nyingine katika kipindi hichi, unatengeneza matarajio makubwa kwamba maisha ndivyo yalivyo na tutaenjoy maisha yote.
Tayib.
Umenielewa vizuri eh? Lakini tukumbuke hicho ni kipindi cha mpito, kitaondoka ili muweze kukomaa.
Mm.
Hamwezi kuganda katika sehemu hiyo moja, sababu ndoa ina changamoto nyingi. Na katika kipindi hichi inawezekana kwamba bwana ndoa za umeoa, mambo mambo, uje kusikia mkeo mjamzito, utataka sifa na mampero, utapita nayo maskani, nampelekea wife bwana, mambo mazuri huko, sio? Kwa ufupi, ni kipindi ambacho unahisi kama dunia ndo kwanza inatengenezwa na humuhitaji mtu yoyote.
Mm.
Wakati mwingine kama hata ulikuwa una desturi, wakati bachelor unaenda maskani kutizama TV mpira mpaka saa 8, unasema hapana, TV ninayo ndani, sio? Na hatua hii inaenda mpaka mwisho, mnazoeana, kwa sababu kuna baadhi ya mambo inafika wakati unahisi kama sawa, lakini mbona kama nakosa uhuru fulani fulani hivi, kutwa niko na mke wangu.
Na simu pengine ulikuwa hukutia hata password, umemwachia mkeo tu atizame huku na huku, yani kila mtu anatazama simu ya mwenziwe.
Naam.
Lakini ikafika wakati, mambo yangu mbona kuwezwa huku, mwanamke namwachia kila kitu, nampa taarifa zote. Na inawezekana mawazo yao ukawa nayo wewe, au mawazo yao akawa nayo mwenzio, au mawazo hayo akatokezea watu kwenye familia. Rashid, mke naona umemwendekeza kiasi chote hicho, huna hata muda wa familia.
Mm.
Au maskani, mzee umebanwa, umewezwa, umerogwa nini wewe? Sasa maneno yale yote yatakuvuruga, itafika hatimaye.
Mm.
Lakini utaanza kugundua vile vile baadaye tabia ambazo tofauti na kule mkifanyiana. Simu yako ilikuwa huweki password, sasa password zinawekwa. Mara wakati mwingine kitanda ulikuwa unatandika, sasa hivi hutandiki. Ulikuwa unapika unakula pamoja, sasa hivi hata muda wa kula naye huna. Pengine ulikuwa unamjibu majibu mazuri, sasa ukaanza kumjibu majibu mabaya. Hali hii sasa ndio inatengeneza differences, utofauti wenu. Na mnatoka katika hatua moja ile ya mapenzi na mnaingia katika hatua nyingine ya mawimbi, tunaita turbulent stage. Stage ya mawimbi mawimbi. Unapopanda ndege, mnapokutana na mawingu, ndege inayumba yumba hivi kiasi ambacho unaona itaanguka hii. Hapo ndio inaanza mbinde. Na kuna baadhi ya mambo sasa yale mlokuwa mkifanyia na mwanzo huyaoni tena. Labda kama ulikuwa unaitwa majina mengi, honey, sweetie, dear, hayo majina yanapungua. Bwana weye, eh? Bwana weye, hapa hufanyi jambo fulani kama bibi weye. Bwana mkubwa, huja sio bwana mkubwa ya mapenzi, bwana mkubwa ya ugomvi.
Naam.
Na mara nyingi hatua hiyo inakuja watu baada ya kuanza kupata watoto. Mtoto usiku analia, mama kishakaa naye kutwa, unaambia baba zamu yako, anambia bwana mimi nimechoka bwana. Ugomvi unaanza. Pengine mama baada ya kujifungua au mvuto wake umeanza kupungua, kwa hiyo baba unaona kwamba huyu ana mvuto tena. Na pengine kila siku mambo, mara pesa ya pampers, mara pesa ya nini, mara pesa ya nini, tafrani zinaanza kujaa. Lakini baadhi ya tabia pia utaanza kuzigundua, pengine mwanzo zilijificha za uchafu, sasa unaanza kuziona. Pengine ulikuwa unatiliwa udi, ukaona mwanamke siku hizi kama kabadilika, alikuwa anafanyia hichi anifanyii. Umeona vizuri? Sasa hapo kila mtu kuna kitu kinaitwa power struggle, anaanza kupambana katika mambo mawili, authority. Mume wangu naenda harusini kwa saa 7 uje kunichukua za usiku harusi na oh, Mr. Kujinga wako bwana. Kumbuka hatua ya mwanzo ulikuwa unamchukua, basi wife hamna shida, nitakuja kuchukua. Lakini sasa Mr. Kimambo hayo bwana, huwezi usende. Na mwanamke ataonaka siku hizi hanipendi huyu. Kumbe ni maisha tu ya mabadiliko. Kwa ufupi, hatua ya pili mnaanza kuona zile tofauti zenu. Hatua hii itakuathirini katika maeneo matatu. Mkiwa mna migogoro na ukinzani, kama mtavumiliana itafika stage nyingine. Msipovumiliana migogoro haishi. Kwanza inawezekana mkaanza mtu mmoja akawa dominant, anachosema yeye ndio hicho hicho. La mwanzo hilo. La pili, inawezekana hakuna win-win situation. Win-win situation, kuna baadhi ya mambo utamsikiliza mume, baadhi ya mambo utamsikiliza, mtakubaliana, compromising, lakini hakuna hata makubaliano hapo. Sasa madhara yake mnaweza mkapata msongo wa mawazo. Moja miongoni mwa hayo ukawa na wrong judgment. Usishughulishe bwana, kama vipi mimi, nenda kwenu, niache, mimi unashughulisha, niache. Kwa mnaanza kugombana hapo, sio?
Mm.
Lakini changamoto nyingine itaanza kuja, na juta nikuolewa, bora ningeolewa na Rashid. Pengine mtu kuna watu watatu walitaka, akakuchagua, akamchagua mie au mwingine.
Mm.
Bora ningeolewa na Rashid, hii tabu tu. Umeelewa vizuri eh? Na pengine kuna pressure za wakwe mawifi, nakaa kwenye ukweni hapa, wifi yangu hanisemeshi, mke wangu, mama yangu kamfanyia roho mbaya, alimradi migogoro inayumba. Sasa mtapata misongo ya mawazo. Moja, mtaathirika, utapata emotional exhaustion.
Mm.
Emotional exhaustion ni kuchoka kihisia, hujui hata ufanye nini, sio?
Mm.
Pili, pengine majukumu ya kikazi yamekubana, tunasema psychological burning out. Mtoto umshughulikie, uende kazini, umpikie baba, umpe tafrani, sio?
Mm.
Lakini changamoto nyingine za kihisia, emotional pain. Mwenzio anaweza akakujibu majibu, bwana usinishughulishe bwana, kama nini wewe mmeambiwa wapo, sikuambiwa upo, kama ni wewe nenda tu.
Mm.
Si umeona eh?
Naam.
Hayo yote yanaleta maumivu na zaidi akifikiria kule mwanzo aliko toka, mbona tulikuwa tunaenda vizuri tu, au nimerogwa, au kuna mtu kaingia.
Toka.
Na yeye mtu mwanamke atajibu usinishughulishe katika wanaume, wewe mwanamume Sasa mwanamume akiambiwa hivyo, basi kama mimi si mwanamume nakuacha. Au mume wangu naenda sehemu fulani, usiende, mimi nitaenda, ukienda ndo talaka yako. Kwa hiyo hisia zinaathirika, lakini na akili nayo inaathirika. Akili ikiathirika, manake maamuzi yako yako ovyo, hukumu zako ziko ovyo. Wakati mwingine unajikuta hata unasema peke yako, unapenda kujitenga tu. Wakati kama ulikuwa unajipenda huko kuvaa vizuri, mwisho hata hujithamini. Alimradi mashaka, tabu. Sasa wanandoa wanapopitia stage hii, kuna vitu vitawabeba. Moja, aina ya malezi yao. Kama mama na baba waliishi kwa kuvumiliana, kwa hekima, malezi yale yatakusaidia. Lakini kama mtu alipata malezi ya kutelekezwa katika maisha yake, malezi ya matumizi ya nguvu, malezi yale ya kusumbwa sumbwa, akapata mpaka tunasema sexual abuse udogoni, mambo ya udhalilishaji wa kutoka udogoni, masuala yale ya vipigo udogoni, haya yote maumivu yale yanaweza yakaibuka hapo katika kipindi cha power struggle. Kwa ukamkuta mtu anaweza akasema jambo akatukana mtaa mzima hivi. Ile ni athari za kisaikolojia. Na mambo kama mtu aliwahi kuolewa sehemu akaachwa, alafu anaolewa tena anakutana na mambo yale yale na migogoro ile haikutatuliwa bado, anapata kitu kinaitwa emotional baggage. Kwa hiyo hapo nayo pia ndoa itakuwa ina shida sana. Kwa hiyo eneo hili litakalo kuongoza malezi yako, hofu ya Mungu, ushauri na saha, pamoja na usimamizi wa watu katika familia, kwa namna gani wanaweza kusaidieni kutatua changamoto zenu. Usipopata msaada wa kisaikolojia, msaada huo wa watu waliokuzungukeni, wazee wakaingilia kati, hofu ya Mungu na dini, unaweza ukajikuta mie sina bahati, ndoa hii mie bora basi liwalo na liwe. Hamtafika hata stage nyingine, mtaachana. Lakini kama mtakuwa mnavumiliana na ndoa ikalelewa na kila mtu kumsikiliza mwenziwe, mume kumsikiliza mke na mke kumsikiliza mume, na kuzoeana na kuvumiliana na kutumia hekima na busara, sio? Hali hii itafanya muondoke hapo katika steji ya migogoro, steji ya kulumbana, na muingie katika steji nyingine, hatua ya tatu ambayo inaitwa stability stage, hatua ya utulivu. Sheikh Rashid yupo?
Nipo sana.
Hatua ya utulivu mtaipata kwa njia gani?
Naam.
Hatua ya utulivu mtaipata kwanza, kutulizwa akili zenu kwa ushauri na saha na watu, jamaa na familia. Pili, kila mtu kuanza kusoma tabia mwezi, kumbe huyu hapendi hichi na huyu basi simfanyi. Tatu, kuna tabia mke mume huwezi kumcontrol mwenzio, ametoka nazo toka kwao, pengine za urithi kabisa, pengine za kisaikolojia kabisa. Kwa hiyo unajua tu, mume wangu bwana akija hapa kanuna ujue hana pesa. Kwa hiyo wala simsemeshi kitu. Bi mkubwa ukimwona kanuna ujue huyo anataka sare huyo. Kwa hiyo na mimi nikimwona kanuna namfanyia kitu fulani. Kwa maana si kana kwamba yanayofanyika hayakukereni, yanakukereni, lakini mnayavumilia kwa lengo la kuleta utulivu, si kwa sababu nyingine yoyote. Kwa hiyo hapa mke anajua kwa, mume wangu nisipomtandikia hapendi ugomvi, anatandika. Mume wangu anapenda hina, kwa hiyo mimi nifanye japo mwezi nitie mara moja. Bwana huyo akija kama sijasuka ananuna huyo, naenda kusuka. Si umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Manake zile kasoro zile za mwenzio unaanza mke wangu bwana kama sijanunua pampers za watoto huko bwana mambo haendi vizuri huko bwana. Mke wangu bwana na watoto wake bwana. Mke wangu ananiambia nende katika kikao cha watoto nisipoenda. Yaani kila mtu anatengeneza mazingira mwenziwe asimkere. Hapo ndipo mnaleta stability stage. Licha kwamba mnajua kwamba Rashid ana pungufu hili, mwenzangu ana pungufu hili, mnavumiliana. Kwa sababu katika ndoa kuna matatizo mbalimbali. Kuna watu wana changamoto za afya ya akili kabisa. Naturally ni watu sensitive, jambo dogo linakuwa kubwa. Kuna mwingine akishakuwa na hasira, chochote alichonacho mkononi anamrembea mwenzio. Kwa hiyo anaweza mwanamke kasirika, siku jifungie chumbani. Sio? Maana si kana kwamba hakuna migongano, lakini migongano itatofautiana na ile stage ya pili.
Na sababu gani nyingine zinazopelekea ile stability? Wakati mwingine akili, kukua kwa akili na kupata uzoefu wa ndoa ile. Lakini wakati mwingine unaweza ukagundua, mimi mbona nakumbana na matatizo, lakini mwenzangu ana matatizo makubwa zaidi, bora nitulie. Au hemu, mbona nikimsikiliza Mwalimu Hassan katika kipindi nahisi kama mume wangu hana matatizo au mke wangu hana matatizo, au ni matatizo ya kawaida tu, wache nitulie, kwa sababu hizi ni hatua ambazo kila mtu anazipita. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezipita.
Mm.
Kuna sura nyingi zinaonesha migogoro ya Mtume Muhammad na wakeze we nani. Kwa hiyo hatua hii inahitaji utulivu, na kuna faida katika hatua hii. Moja, inakuwa inakunusuru na misongo ya mawazo. Pili, hatua ya utulivu inatengeneza heshima kwa mke na mume. Tatu, nidhamu binafsi. Kuna baadhi ya vitu hutavifanya wewe kwa sababu ya kuhofia mwenzio utamkera. Nne, inaleta emotional control, unaweza kujidhibiti mwenyewe. Tano, inaleta awareness, kujitambua, kujua wajibu wako, kujua mipaka yako, kujua haki zako vile vile. Hiyo ndio faida ya hatua hiyo. Na unapojiona upo katika hatua hiyo, usidhanie hiyo ndio hatua ya mwisho, kwa sababu hapa bado kutakuwa kuna mizozo miwili mitatu. Hatua nyingine sasa inaitwa commitment stage. Ni hatua ya kujidhatiti, ni hatua ya kukubaliana na matokeo. Ndio maana nikakwambia katika stability stage, hatua ile iliyopita ya tatu, kupata utulivu, lakini bado kutakuwa kuna changamoto. Changamoto zikijitokeza, inafika wakati ukipata wataalamu wanakusaidia ukubaliane na hali. Mara nyingi sisi wanasaikolojia tunatumia njia, kuna njia mbalimbali kuweza kuwafanya watu wawe committed, kwa maana wajidhatiti na kukubaliana na lolote linalotokezea katika ndoa. Tunaita cognitive behavioral therapy, tiba ya kubadilisha mtazamo wa akili wa mtu. Ilo tatizo ulionalo si lako peke yako, hatua hiyo lazima uipitie, kwa hiyo uvumilie. Sio ukiona hali hii wewe fanya jambo mpaka mwisho. Anakomaa mtu, commitment, anajicommit, manake pamoja na mapungufu ya mwenzangu nitamvumilia. Wako watu watakuja sasa, he, una moyo kweli bwana, unaweza kukaa na Sheikh Rashid? Ndio. Na pengine akija mume wangu, watu wananiambia eti wananiambia kwa kuwa naweza kukaa na wewe, kwani wao kuna mkamilifu? Kwani wao hawana yao? Ukisikia stori hizo ujue tayari mwenzio amejicommit. Kuna siku anaweza akaona hata message za mwanamke mwingine, Bwana Rashid, hujambo, I miss you. Haya, mume wangu alokuambia I miss you nani? Ah, simu tu hiyo aliniazima Mwalimu Hassan. Hiyo sisi unanifahamia mtoto mdogo eh? Haya mwenyewe. Si kama hayajui mambo yale Sheikh Rashid. Anajua, lakini amejicommit kwamba huyu bwana ni wangu na aliyotokezea ametokezea, bado atabakia kuwa si tena ile manake niache au achukue simu aipige na chini sawa.
Naam. Mm. Bila shaka. Mm. Ni wangu. Mm.
Na hii inasaidia kwa sababu usipojicommit, unapoona mapungufu inakuwa ni shida.
Mm.
Utaona kama labda ni mumeo tu, lakini ukitafuta changamoto za mtu mwingine zaidi hapo ama mkeo tu. Kwa hiyo unafanya commitment, na kuna faida katika commitment. Kwanza nilisema ile tunachotumia kwenye psychology CBT. Kuna hatua nyingine tunatumia tunaita commitment au acceptance and commitment therapy. Mtu anaweza akaja na tatizo, yupo kwenye stable stage, atakwambia manake mie kuna matatizo mengi nikavumilia, sasa hivi afadhali, lakini naona kama roho yangu kuna siku anajirejea rejea. Manake tayari kishaanza kutulia, unampiga kitu hicho, kwa maana commitment and acceptance therapy, tiba kumjenga ajidhatiti, naone matatizo aliyonayo ni ya kawaida na akubaliane na hali ile.
Naam. Mm.
Usipokubaliana wewe mke mmoja peke yako au mko wawili, shida kuleta huduma.
Mm.
Seuzi akikuacha na watoto sita ataleta huduma huyo? Kwa unajicommit, sawa, wacha twende. Kitu kikubwa mtii mumeo, na mwanamme ujicommit kutoa huduma zile zinazotakiwa.
Basi mnaenda hatimaye mnahitimishana. Sasa katika commitment stage changamoto zipo. Moja, unaweza ukapata pressure za wazee, pengine huko nyuma mshapeleka migogoro mingi kwa wazee, mwisho kwamba na migogoro yenu tunakuachieni wenyewe, tushakwambia kwamba mume yule hafai, urudi, hutaki. Na mke unaona kwamba mbona mie bado nampenda huyu bwana. Ama kwenu mwanamume ushashauri kwamba mbona nampenda huyu mwanamke. Kwa hiyo maana yake nini? Huna kesi pa kupeleka, kilichobakia ni kujicommit na kukubaliana na matokeo na kwenda naye mkeo mumeo mpaka kuhakikisha kwamba safari yenu inafika salama. Hiyo ni hatua ya nne. Mwisho sasa, inafika wakati katika stage hiyo ya nne kabla ya tano, unaanza kutengeneza trustship kwa mwenzio, unamwamini.
Naam.
Akikwambia bwana mimi niko maskani, unajua mume wangu kweli sasa yuko maskani. Akikwambia mimi bwana nitachelewa, unajua yuko katika harakati zake. Akikwambia anafanya kipindi, humwambii. Pengine mwanzo ulikuwa unamwambia kipindi gani uko kwa wanawake zako huko. Sasa hapa anaanza kukuamini. Kwa hiyo shaka na wewe mke anakuwa hana, mume shaka anakuwa hana. Lakini hata ukimwambia mimi sina, anaamini mume wangu hana. Na kiwango chenu cha stability, emotional stability, utulivu wa kihisia, hata ikitokezea changamoto mnaweza kujituliza. Na kiwango chenu cha emotional intelligence, utimamu wa hisia nao unakuwa mkubwa. Na eneo hili tayari mapungufu yaliyowahi kutokezea nyuma, mwenzio ushamsamehe. Pamoja na kwamba unamsamehe wanawake, bado kuna changamoto unaweza ukaziona kupitia wanawake. Wanawake wanatusamehe, hawasahau. Kwa siku utakayokumbushwa mambo ya nyuma, usije ukapigana ukamwambia bwana usinikumbushe nitakuacha.
Naam.
Mwambie ah, usahau mke wangu tena tusiashakwisha. Ah, babu wewe lazima nikukumbushe, iwe basi. Usitake tena kutumia nguvu, manake yashapita, ukiniambia tena ndo talaka yako.
Nguvu.
Pumbavu mtupu. Hayo ni mambo ya kimaumbile ya wanawake ambayo yametofautiana na mwanamume. Ndio maana mwanamume ukapewa mamlaka ya kuwadhibiti wanne wale, lakini wao wameambiwa wakae na mume huyu mmoja.
Mm. Mmoja.
Kwa hiyo na hatua ya mwisho kabisa tunaita maturity stage, Sheikh Rashid, hatua ya kukomaa. Na hatua hiyo mara nyingi inaanza kuanzia miaka 55, kwa sababu tayari hapo hata akili zishakuwa kubwa, hata maarifa yameongezeka, na kufanya baadhi ya mambo mengine unaona ni utovu wa adabu kuyafanya mbele ya watoto. Kumuona mkeo anasikitika inakupa, tunasema kwamba kwa nini asikitike? Akisikitika watoto wangu wanakuwa hawajafurahi, kwa hiyo mimi wacha nimfurahishe. Maturity stage. Hatua hii mnafika hata kupanga mipango pamoja, hata stage ile ya kuandikiana nyumba. Sasa mke wangu bwana, kuna uhai na umauti, nyumba kwa rara wewe na wanao bwana, nyumba fulani ya mke fulani, nyumba tayari. Hata shughuli zako za biashara unaweza kumshirikisha mkeo, kwa maana kila mtu kajenga matumaini kwa mwenzio, na hata siri zenu mnafichiana. Maturity stage, hata mwenzio akiumwa unamtibu, humkimbii. Ah, mume wangu ana sukari hawezi hata tena tendo la ndoa, lakini tena ndio tuhitimishane tu. Sio stage bwana, wewe una sukari huwezi mambo, niache. Utakuwa hujakomaa. Ukikomaa unakubaliana na hali. Siku ume bwana utamwambia yule bwana akusaidie namna anavyojua yeye, lakini umesema iwe kheri iwe shari, mimi nakufa naye bwana huyu. Upo amelazwa mumeo ama mkeo, akili yako uko tayari hata kuuza gari, uko tayari hata kuuza kiwanja kuhakikisha mkeo anakuwa yuko vizuri.
Naam.
Lakini hata kasoro zake sasa unazifanya nini? Unazivumilia. Na stage hii Mwenyezi Mungu anavyojalia, hata sura zenu zinafanana. Kwa hiyo Sheikh Rashid, hii ni stage kidogo inakuwa ni stage nzuri.
Naam. Mm. Naam.
Na kuna faida gani kuzijua hizi stage?
Naam.
Hii itakusaidia kujua kwamba hata kama mna migogoro, hiyo migogoro itakuwa ni ya muda. Mkidumu katika ile stage ya turbulent stage kwa muda mrefu, pasi na kupata ushauri na saha, pasi na kuvumiliana, pasi na kusikiliza wakubwa na mashehe, ama kutafuta taratibu mbalimbali za kijamii na mila na desturi, mnaweza mkajikuta mnaachana. Sasa ukiona watu wameachana miaka miwili mitatu tu ya ndoa, ama mwaka au miezi, manake wamedumu katika kipindi cha migogoro kwa muda mrefu. Ndio maana unawasikia watu wengine, mimi toka niolewe sioni utamu wa ndoa hii. Lakini vile vile watu walioishi kwenye mahusiano ya nje ya ndoa kwa muda mrefu, kabla ya kuoana pengine wakafanya mapenzi au wasifanye, lakini wameishi kiasi ambacho wamegombana, zile steji za romantic washazipita nje ya ndoa, migogoro ndo bado idumu.
Naam.
Hawa hata wakija kuoana hawatuanza na steji ya mwanzo ya mapenzi matamu, kwa sababu tayari siku ya tatu tu mtu anaanza kuona message, ndo umeoa, nimeoa lakini wala si enjoy, nitakufuata tu. Siku ya tatu tu mke anaona message kwa mumewe, au mtu mke wangu basi nenda hapo, unaanza mambo yako ya uhuni. Siku ya tatu ushaanza kujua uhuni wa mwenzio, sababu ulikaa naye kwa muda Kwa hiyo si busara, vijana nawaambia, si busara kuishi maisha ya uchumba kwa muda mrefu ama ya upenzi wa muda mrefu.
Mrefu.
Mara nyingi uzoefu unaonyesha ndoa nyingi zisizodumu, asilimia kubwa ni watu walioanza kuishi katika mahusiano kwa muda mrefu.
Mwalimu Hassan, nikushukuru sana, lakini kwa kweli kama taifa tuna haki kukutunza zaidi, sababu umezungumza vitu ambavyo kwa kweli vimetusaidia sana, na miongoni mwa maswali ya wanaume wengi huwa tunajiuliza, hasa mimi unaoa mke miezi mitatu ile sita ya mwanzo kama ulivyoeleza kwenye hizo hatua, leo nimepata jawabu na ufafanuzi wa kutosha. Unakuta mahaba ndindindi kama ulivyosema Mwalimu Hassan, mambo mazuri ya kibaadaye mpaka kucha unakatwa na nini, lakini baada ya muda yote huyapati.
Ndio, ndio,
Sasa leo umeshatupatia njia, tumejua tunataka tufanye nini.
ndio.
Wanaume wengi, nifanye nini? Nikaoe mwingine. Unaoa mwingine naye baada ya muda hali ndio ile ile.
Manake ndo utajitafuta matatizo zaidi. Tatua tatizo hili, likishakutatulika basi, na tujue kwamba kama unapitia magumu, ujue hicho ni kipindi cha mpito, na mwasiliane vizuri, na hatimaye yatamalizika yote haya.
Naam. Naam. Asante, nikushukuru sana.
Asante sana Sheikh Rashid.
Asante. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, tulikuwa tuko naye Mwalimu Hassan na amezungumzia hatua tano za maisha ya ndoa. Bila shaka umestafidi vya kutosha na umeweza kupata mwongozo kwa kweli. Hii ni fursa kubwa ambayo tumeipata hapa leo kwenye Hubbul Halal. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe kheri mwalimu wetu na ampe siha na afya, lakini kwa maelezo ya ziada nambari yake ni hiyo unaiona kwenye skrini hapo. Unaweza kuwasiliana naye, lakini kwa kina zaidi endelea kuichagua Al Fatah TV Online na endelea kuangalia Hubbul Halal. Usikose kuwa nasi wiki ijayo kwa mengi mazuri kama haya inshallah taala. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.